Sisi kama halmashauri ya Kigamboni tumekuwa na vipindi tofauti tofauti ambavyo tumeendelea kushughulikia changamoto za mama na baba lishe kulingana na mahitaji ya vipindi husika. Hivyo kwa kutambua juhudi hizi, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeendeleza juhudi hizo kwa kuzingatia maendeleo ya teknolojia na ukuaji wa uchumi jumuishi. Na baadhi ya juhudi hizo ni pamoja na, mtakumbuka mnamo 2023 tuliweza kutoa majiko ya gesi kwa mamalishe 2241, na shughuli hii ilifanyika hapa uwanja wa Mji Mwema, na imani wote mnaikumbuka. Na hili lilikuwa katika kuendeleza ama kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika matumizi ya nishati safi. Na hapa naomba niwashukuru wadau wetu wa Oryx, walifanya kazi kubwa sana, walituchangia majiko haya, Puma Gas, Mihani Gas, O-Gas na Taifa Gas. Lakini vile vile tumeendelea na uboreshaji wa miundombinu kama vile ujenzi wa soko la Kibada, Buyuni, ujenzi wa miundombinu ya barabara unaoendelea katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ni wazi kwamba Kigamboni tumekuwa na changamoto ya mtandao wa barabara, lakini tunazidi kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuboresha hili. Sisi wote ni mashahidi kwamba tunaona barabara ujenzi unavyoendelea, tukitolea mfano barabara ya Kibada Mwasonga Pemba Mnazi. Hii yote ni katika kuendeleza ama kuwawezesha kukuza kiuchumi na kijamii kupitia biashara wanazofanya katika miundombinu hii ili waendelee kuchangia ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile uratibu wa utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara ndogo ndogo wakiwemo nyinyi baba na mama lishe, serikali itaendelea na jitihada hizi za kuwafata makundi mbalimbali, kuwaelimisha ili muweze kupata fedha hizi. Lakini tumeendelea na utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa mama lishe ni moja ya makundi yanayosajiliwa, kuunda jukwaa la mama na baba lishe kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa kazi na kundi hili muhimu, na taratibu za usajili wa jukwaa zinaendelea. Ni mategemeo yetu kuwa zitaimarika hivi karibuni. Na Shilole, nikwambie tu katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, sisi peke yetu ndio tuna jukwaa la baba na mama lishe. Mama lishe oye! Kwa hiyo tunaonesha ni namna gani tunawatambua na tunawathamini. Lakini vile vile tumefanikiwa kuwaunganisha mama na baba lishe na taasisi za fedha kama vile NMB, CRDB, Benki ya Maendeleo kwa ajili ya huduma mbalimbali. Lakini na vile vile wameunganishwa na wadau kama NSSF kwa ajili ya huduma za hifadhi ya jamii ili waweze kwenda katika hospitali zetu za serikali kwa ajili ya kujiunga na kifurushi cha kupunguza huduma. Lakini nimalizie kwa kusema leo Shilole ulipokuja na timu yako ukatueleza jambo hili unalolifanya, ametuambia kwa muda mfupi sana ndani ya siku 3, lakini leo tumekutana hapa na kinachoendelea ni jambo kubwa sana. Nimalizie kwa kuendelea kuwasisitiza mama lishe, kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawatambua, alitushushia maelekezo ya wasaidizi wake, na kwa kuanza sisi tuliandaa jukwaa hili la baba na mama lishe ambalo mnalifahamu na kila kata ina uongozi wake Shilole, lakini tuliweza kugawa gesi kwa ajili ya kuhamasisha utumiaji wa nishati safi, na leo Shilole yuko hapa na timu yake akifanya jambo lile lile. Hii inaonyesha dhamira dhati ya Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ameanza, wamekuja wadau wengine mbalimbali wakiendelea kumuunga mkono. Niwaombe tunapoenda.